Naam, mfuatiliaji wa Snadareal TV, uhali gani? Leo hii tuko hapa ukumbi wa Aquavitae Resort ambapo leo kitaenda kuhappen jambo kubwa la kihistoria, lakini nisikwambia mambo mengi. Hapa nipo na stand up comedian mkuu katika nchi ya Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Atajitambulisha majina yake, lakini atatuambia leo akiwa hapa Singida nini kitaenda kuhappen. Karibu sana.
Mimi naitwa Oscar Peter Mbano almaarufu najulikana kwa jina la Oscar Nyerere, hazina ya taifa. Unaweza ukaniita balozi wa Soya One Limited, jamii kwanza.
Shikamoo.
Nawe kurudi.
Kwanza karibu katika mkoa wetu wa Singida. Labda uwaambie wafuatiliaji wa Snadareal TV lakini na wananchi wa mkoa wa Singida kwa ujumla watarajie nini katika uwepo wako leo hii?
Mimi kwanza Singida siwezi kusema kama ni mgeni. Singida mimi ni mwenyeji.
Naam.
Kwa sababu pia historia yangu ya sanaa mimi imeanzia huko kwenye mambo ya uigizaji sauti na nini. Na mpaka serikali kunifahamu.
Naam.
Moja ya watu ambao walinitambulisha kwenye serikali ni mheshimiwa mbunge wa Iramba.
Okay.
Nikishasema hivyo ushamfahamu.
Nishamfahamu.
Ni moja ya watu ambao walinitambulisha, lakini sio mimi tu, na kama unavyojua yeye ni mtu ambaye anaamini sana katika kusapoti vijana. Yes. Mimi niwaambie kwanza, lakini pia nimefurahi kuja Singida kwa mara nyingine.
Naam.
Tena kwa sababu sijaja Singida siku nyingi, kwa hiyo nimefurahi kuja Singida, japo mimi ni miongoni pia wa owner wa Singida Comedy Live ambayo tuko mimi na ndugu yangu Bwana Elkana Obedi, kipenzi cha mashabiki.
Naam.
Lakini watu wamezoea kuona hivi vitu viko Dar es Salaam wapi, lakini Singida saizi unapozungumzia mkoa mkubwa, Singida ni mkoa mkubwa.
Okay.
Umeshafahamu vizuri?
Ndio.
Na tuna timu inaitwa Singida Big Star. Kwa nini tusiwe na platform ya comedy? Kwa nini why mtu atoke hapa aende Dar es Salaam? Umeshafahamu vizuri? Wakati hivi vitu huku, hii naweza kusema hii ni season ya pili. Sababu tulifanya season ya kwanza tulizindua, ambao mgeni rasmi alikuwa mheshimiwa mkuu wa wilaya Godwin Gondwe.
Naam.
Na baadhi ya viongozi wengine walikuwepo. Tunashukuru kwa support hiyo. Hii ni season ya pili na tunataka tuambie tu watu kwamba hii itakuwa kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaifanya, kwa sababu tumeona kumbe watu walikuwa wanahitaji hiki kitu na wanapenda hiki kitu. Kwa hiyo tunaletea comedian ambao wao walikuwa ni ndoto yao. Umeshafahamu. Kwa mfano hapa tuna comedian Juma Jicho, tuna Konkara, tuna mwingine yuko ametokea Morogoro, lakini tuna mwingine Brother K. Kama unavyojua Brother K kwa Futui ambao kwa sasa yupo anafanya na kina Mpoki. Kwa hiyo watu watarajia vitu vingi. Kuna makomedian wengi wengi wengi, Masai wa mjini naye yupo, wengi sana. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri sana.
Okay, lakini pia hebu tuambie leo hii hapa mkoa wa Singida kuna nini? Maana umesema ni season 2. Hebu waambie sasa wafuatiliaji na wapenzi wote wa comedians kwamba leo hii kuna nini hapa?
Leo hii kuna Singida Comedy Show.
Okay.
Ambaye watu wanacheka, wanafurahi. Unajua sasa hivi yale mambo yetu kwenye mavyupa sasa hivi watu hawataki haya mambo.
Okay, shukran. Lakini pia katika season ya kwanza baada ya uzinduzi katika mkoa wa Singida mlifanya jambo kubwa sana la kihistoria. Niwape pongezi, hongereni sana.
Asante bro, na Mungu ashukuriwe pia.
Lakini pia pole kwa kumpoteza rafiki yako kipenzi marehemu MC Pilipili. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Tumeshapoa, pole sote, ni msiba wetu sote. Kwa kweli tumepita kwenye kipindi kigumu na bado tupo katika kipindi kigumu, kwa sababu ni ngumu kuamini, kwa sababu tulizoea kuwa naye. Kwa mfano kama siku ya leo hapa tungekuwa naye, kwa sababu hata siku ya tunazindua season ya kwanza tulikuwa naye, umeshafahamu, na leo pia tulitarajia kuwa naye, lakini sisi tunapanga na Mungu naye anapanga. Lakini yote kwa yote hatupaswi kulaumu wala hatupaswi kunung'unika. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake na tuendelee kumwombea, hilo ndio kubwa zaidi.
Katika uzinduzi Baada ya uwepo wako hapa lakini pia na uwepo wa MC Pilipili, uzinduzi wa comedy katika mkoa wa Singida, tunaona hamasa ya vijana wa Singida na mkoa wa Singida kwa ujumla walivutiwa na uzinduzi huo ambao uliamsha ari na hisia kwa mashabiki mbalimbali wa vichekesho. Lakini vijana hawa wa Singida kama akina MC Moze lakini pia Elikana, mmekuwa mnawalea vizuri wewe pamoja na MC Pilipili. Sasa wewe hapa hawa vijana wa mkoa wa Singida lakini na comedian wengine upcoming comedians, wewe kama wewe sasa ambao wanakuangalia kama role model wao, wewe umejipanga vipi kuwasaidia na kuhakikisha ndoto zao zinatimia?
Mimi kama nilivyosema, mimi nitaendelea kuyaishi maisha ambayo MC Pilipili alikuwa anayaishi. Na siku ile nakumbuka wakati tulikuwa kwenye msiba pale Dodoma, kila comedian alikuwa ananifuata ananiambia, baba ameondoka, wewe ndo baba uliobaki. Baba ameondoka, wewe ndo baba uliobaki. Japo na mimi nilikuwa katika situation ngumu kwa sababu nilikuwa pia kwenye kamati siku ile. Ya mara hiki, mara hiki, mara hiki. Kwa hiyo mtu anakufuata anakuambia, baba tulikuwa tunamtegemea Pilipili. Lakini pia tunapata nguvu kwa sababu tunaamini wewe ni mtu ambaye ulikuwa naye kwa karibu, vitu vingi amekufundisha. Kwa hiyo tunapata nguvu kwa sababu baba ameondoka lakini wewe hupo. Kwa hiyo niseme hata vijana wa Singida, ndio maana niko naona Singida kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa anakuja Singida.
Ndio.
Umeshafahamu. Ndio maana unaona mimi nipo kwa niaba yake yeye, sababu yeye hayupo, ameshatangulia. Kwa hiyo mimi ndo baba ambaye sasa hivi nimebaki. Kwa hiyo mimi nitahakikisha vijana wa Singida, upcoming wa Singida katika comedy, nitahakikisha kwa uwezo wangu wote kama namna ambavyo alivyokuwa anafanya King MC Pilipili kuhakikisha kwamba anainua vijana wa huku wanafika mbali. Kwa mimi bado nitaendelea kuendeleza kwa uwezo wangu wote, kwa nguvu zangu zote na kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenibariki. Kwa hiyo nitahakikisha, sitaki nimwangushe kaka yangu MC Pilipili, hata huko alipolala aseme hakika kweli nimemwacha mtu ambaye hanaendeleza maono yangu, na mimi sitaki kuyaacha maono yake yapite tu hivi hivi. Lazima nihakikishe kwamba maono yake yanaendelea, lakini pia katika yale anayofanya kuhakikisha kwamba na yeye yapo hayuko, lakini mawazo yake na fikra zake bado vinaishi katika mioyo yetu.
Okay, shukrani sana. Lakini pia tasnia hii ya comedy, role model wa vijana wengi mmekuwa ni wewe pamoja na namna ambavyo umejizolea umaarufu kupitia kipaji chako ambacho Mwenyezi Mungu amekupa cha kuigiza sauti za watu maarufu na watu mbalimbali na viongozi mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Lakini ukiwa hapa mkoa wa Singida leo hii, watazamaji, wafuatiliaji, lakini pia mashabiki wa comedy watarajie kupata ladha ipi?
Mimi ninaamini sana katika utendaji kuliko kuongea. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba watu wafike, na kwa sababu uwezo wangu wanaojua, mimi ni mtu ambaye sitabiriki, nabadilikaga kama kinyonga. Kwa hiyo waje wataona vitu vikubwa. Leo nimejipanga. Na mimi kujipanga kila siku ni sehemu ya maisha yangu, sababu najua nini ninachokifanya. Kwa hiyo niwaambie tu waje kwa wingi. Nawe kaka yangu, ndugu yangu, au mdogo wangu.
Umenitoa mbali.
Vyote, hata wewe naamini ni miongoni mwa watu ambao pia umepita kwangu.
Yes.
Kwa hiyo waje kwa wingi, watapata vitu vilivyokuwa vizuri. Yes.
Okay, asante. Lakini kwa kuhitimisha, unafikiri au nani ambaye ni role model wako katika tasnia ya comedy?
Role model wangu mimi naomba unipe nafasi ya watu wawili.
Sawa, karibu.
Ni MC Pilipili kwanza, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini mwingine ni Evans Bukuku, Godfather wa comedy. Yani utakukuruka ukako fanya ufanyavyo, Yule bwana hakwepeki.
Hakwepeki.
Toa tuzo za heshima hata mara 100. Yani Evans Bukuku huwezi kumfananisha na comedian yo, naomba nile yoyote na yo, yani yoyote. Nikisema yoyote siwezi kusema kwamba ukimtoa fulani yani yoyote, kwa sababu yule ni Yule ni international. Kwa hapa Tanzania ni nani anaweza kuniambia ni yaani yule sasa hivi tunamweka kwenye orodha ya comedian international.
Yes.
Kwa hiyo mimi mwenyewe leo heshima yangu imekuwa kubwa. Leo mimi naitwa naheshimika na comedians wengi. Nimeshika mkono comedians wengi kama ilivyokuwa MC Pilipili kwa sababu ya yule bwana mkubwa na MC Pilipili kwa namna ambavyo malezi walionilea. Na ndio maana hata siku hiyo wakati naenda msibani Evans kila muda alikuwa ananipigia simu. Umeshafahamu, kila muda alikuwa ananipigia simu. Bwana, hebu unatakiwa uwahi kwenda, mimi nadhani nafanya utaratibu hapa nini. Kesho kutwa lini niweze kuja. Kwa hiyo ni watu ambao na waheshimu sana.
Okay, hongera. Lakini baada ya kufahamu kwamba role model wako waliokufanya mpaka leo hii wewe ni maarufu na ni mtu mkubwa katika tasnia ya comedy katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki pia na duniani kwa ujumla tuseme. Kwa kuhitimisha sasa, nikupe fursa ya watu watatu ambapo kwa kutumia kipaji chako alicho kujalia Mwenyezi Mungu wakaribishe wakazi wa mkoa wa Singida katika siku hii ya leo ambayo ni siku adhimu, kwa kuiga sauti za kwanza watu watatu ambao akiwemo
Sio usinipangie.
Karibu sana.
Haya.
Okay.
Ndugu zangu, niliona katika haya lazima niwaeleze. Kwa hiyo waje kwa wingi. Singida hoye.
Oye.
Hadi Serema. Nawapenda sana Watanzania. Na mimi nasema ulinzi hapa wa kutosha. Akipita hata nzi kwenye ukumbi huu. Kwa hiyo tukawaambia na tukawaeleza kwamba umoja wetu ni nguvu sasa, na nguvu kazi ya taifa ni vijana. Na leo tunaona imeanzishwa wizara ya vijana, ofisi ya rais inayoshughulikia mambo ya vijana. Kwa hiyo vijana sasa wameamini sana katika jambo hili, katika ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Singida, tulipofika angalau sasa si haba. Kwa hiyo ni waombe muweze kuja kucheka. Na wapo vijana watafanya kazi hiyo. Kwa hiyo niwapongeze wasanii wa comedy, pongeze Singida kwa kupata platform yenu hii. Kwa hiyo muitumie. Lakini wapongeze chombo cha habari nini inaitwa Snadareal.
Snadareal.
Snadareal. Haya, unajua sisi watu wazima sisi kutamka haya maneno kidogo inakuwa changamoto. Lakini TV kubwa na inafanya kazi vizuri sana. Asanteni sana.
Shukrani sana na mfuatiliaji wa Snadareal TV. Mpaka hapa ndio tamati ya mahojiano yetu. Nilikuwa na best comedian katika nchi ya Tanzania. Ametuvuta vijana wengi, ametufanya mpaka leo hii tunapenda comedy kwa sababu yake yeye pamoja na marehemu MC Pilipili. Lakini usiache kufika katika ukumbi huu wa Aqua Vitae Resort kwa ajili ya kupata burudani katika msimu huu wa sikukuu. Karibu sana na asante.
Asante. Tukutane ukumbini baadaye.
Shukrani sana.